Now, nataka kuanza na kitu inaitwa Our Lives Matter. Our lives do what?
Matter.
Matter. If you don't want to see any Kenyan dying because of corruption, ameenda kupigana na corruption akapiwa, vote William Ruto home. You must be in one term. Are we together? So Kenyans, listen to me. Our lives matter. And if they matter to you, the lives of our children, the lives of our fathers, the lives of our mothers and our sisters, we have to stand firm in one term movement. Are we together on that? Yeah. That is very serious. And we have said from Githurai, Bunge la Mwananchi, tumesema one term is for the Kenyans, is not for the Gachagua, is not for any other person in Kenya, is for Kenyans. And that's the reason as to why we said, hata ukichagua Mende, uweke side ingine, uweke Ruto pande ingine, bado Wakenya watachagua nani? Hiyo imeelewana? So, our lives matter. We choose who we want, very important, and we maintain who we feel like maintaining. Tumeelewana vizuri? And the other thing is, we can make you one term if we choose, because constitutionally tumeambiwa miaka yako ni miaka ngapi? 5. Ile contract tuko na any other leader ambayo tumechagua ni 5 years. Kwa hivyo wakikuja waanze kutuambia two term ni must, eti hakuna president wa Kenya ameienda one term, hiyo upuzi hatutaki kusikia. Kutoka Bunge la Mwananchi 45 tumesema hiyo ujinga ishe, si ndio? Bunge la Mwananchi Githurai tumesema hiyo ujinga hii Sababu gani?
Ishe.
Contract tuko nayo na our politician ya 5 years. After 5 years is us to choose to maintain or a one term. Tumeelewana hiyo? Hiyo iko sawa? Now, number 2. Malawi wametufanyia kitu mzuri sana. Wametuonyesha Wakenya that what you are asking for tumewasikia na tushafanya. So Kenyans, hakuna ujanja mwingine. Ruto has to go home. Yani one term is a sure bet. Piga nduru mara moja. Piga ngine. One term.
One term.
Haya. Haya. Kuna kitu kingine niliona. Wazungu. Wazungu hata kama ni prime minister wanatembelea gari ya public. Wazungu wanatembelea nini? Gari ya public. Sasa naambia Kasongo, kuanzia kesho tunataka kuona uko kwa mood. As an example, ndio wasave pesa, si ndio? Mbona muweke magari 20 of them mafuta, ndege zingine nilisikia kina Murkomen walianguka mahali na ndege 6. Ndege 6 za nini? Honestly, we need these people who use public means ku travel, ndio at least support wananchi wa kawaida. Tunataka kuona Ruto akienda Recho, akienda kununua mboga kwa mama mboga, ameenda na kapochi hivi, si ndio? Sio maana iko sawa? Kwa hivyo tunaambia leaders, please, security in Kenya is good. And for sure we trust the security Kenya is good. Na Ruto, unajua security ya Kenya iko sawa. Hata tembea na miguu, achana na gari. Si ndio maneno iko sawa? Alafu kuna kitu ambayo niliona TikTokers. TikTokers, thank you so much for going for Kaluma thing. That's an amazing thing. Hiyo inatuonyesha nini? Wakenya tuko pamoja. Wale watu ambao wanatudivide ni politicians, si ndio? So this time round, politician wasikuje kuambia lazima tuunganishe Wakenya. Sisi tumeungana, si ndio? Ile vita ya Jaluo, Kikuyu, hiyo ni ujinga. Wakenya sisi tumeungana. Kwa hivyo unity for Kenyans is a sure thing. The only thing that we want to do now to deal with is corruption and lies. Tumeelewana vizuri wa Kenya? Wananchi oye! Wananchi oye! What we are fighting right now is corruption na uongo. Tumeelewana vizuri? Na ile siasa ya ujinga ambayo inaleta corruption na uongo, hiyo itaisha. Na ndio ishe. Mtu anaitwa Uhuru Kenyatta lazima arudi nyumbani atulie. Yeye amemaliza kazi yake. Mtu anaitwa William Samoei Ruto ni katele ambayo ilianza wakati wa Moi. Hiyo itai na tunamalizana nayo one time, si ndio? Mtu anaitwa Raila Odinga, yeye amejua vile anaingia hizi government zote na ana install system mbaya. Tunasema hiyo ujinga itaisha na ye. Kwa hivyo ODM, UDA, Jubilee yote iende nyumbani, si ndio? Sisi kama wananchi kutoka bunge la Githurai tumesema resist mtu anaitwa William Samoei Ruto, resist mtu anaitwa Raila Odinga, resist mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta na watu wao wote, resist them. Ukisikia Kioni achana na yeye. Ukisikia huyu anaitwaje huyu? Huyu aria mwenye anasimama huko chini, Junet Mohamed, usisikie mtu kama huyo.
Junet Mohamed na Farah Maalim.
Na Farah Maalim, Gladys Wanga au akina Oparanya, wote waende. Tumechoka na ile siasa ya kitambo. Kenyans are ready to, in fact, to have a new government that will listen to them, will take care of their agenda, ile agenda ya mwananchi wa kawaida. And by the way, before nimalize, because najua time inaenda, nipate dakika moja mheshimiwa, dakika moja tu.
Imeshaisha.
Hii kitu ni ya maana sana.
Exactly.
Sasa kuna kitu ilikuwa inaletwa inaitwa SHA. Eh? Walitoa Linda Mama wakaleta Linda Baba. Unajua baba mgani analindwa? Baba Amolo Raila Odinga. Eh? Linda Mama ikaenda wakaleta Linda Baba. Kwa hivyo hiyo ujinga ya Linda Baba iishe. Warudishie Wakenya Linda Mama. Hii ujinga ya SHA simutengeneze basi for your 2 years such that tukifika 2027 hiyo tutaiondoa. Na tuliambia serikali, mupende msipende, serikali yenye inakuja, ile pesa ambao wamepora wa Kenya through housing levy, wa Kenya wote, kama ulikatwa pesa by force urudishiwa na next government. Hiyo ujinga iishe.
Nataka mtu wa Matiang'i yeye aniambie, manake Wakisii nimeona wameletewa Shabana.
Yes.
Wakisii wameletewa Shabana, wakaungana nyuma ya Shabana. Na kitambo Wakisii walikuwa wanashabikia AFC. Na nikaona wakashift haraka wakaenda kwa Shabana. Saa hii kuna Matiang'i. Kutakuwa kama wewe Joshua Msoti ambaye ni Mkisii, unaona kama Matiang'i kura zake atajipiga kifua aone lazima asimame, ama atakuwa mtu wa kunyenyekea alete kura zake mahali wa opposition wataungana?
Wananchi oye! Wananchi oye! Number 1, Fred Okengo Matiang'i hajaitwa traitor na mtu. Usiite Fred Matiang'i traitor. Hajaiba kitu ya mtu, hajadanganya mtu, alikuja mchana mapema, sawa sawa, na yeye ataomba Wakenya kura, sawa sawa. Kwa hivyo mheshimiwa, nataka uapologize kuita Matiang'i mtu anataka kutangatanga. Number 2, kukaribishwa kunywa chai, even enemies sometimes can even call you, all right? But hiyo ni party ambayo alifanya nayo kazi for a long time, si ndio? Ilimchora kazi, ilimtoa kazi kama lecturer, ikampatia kazi. Kwa hivyo nataka uheshimu, hiyo ni party ambayo imemlea. Ukiitwa na mzazi lazima uitikie. Lakini Fred Okengo Matiang'i, mimi vile namjua, kwanza Wakisii tunampenda sana, na najua Wakenya wanampenda pia. Ni mtu amechapa kazi vizuri, amechapa kazi vizuri. Now, the only warning I can give him is asikubali abebeshwe ama abebwe na wheelbarrow ya red. Hiyo tu. Lakini Fred Okengo Matiang'i bado hajatangaza, aliitwa hakuongea, si alisikiza tu, alipiga makofi, akaimba wimbo za Mungu, akafunga macho, akaombewa. Fred Matiang'i ni wa Wakenya na ataomba kura Kenya mzima, na Wakenya watamkubali wale ambao watamkubali. Thank you. And by the way, atafanya kazi na Kalonzo na atafanya kazi na Riggy G, na hiyo isikushtue na usisikie vibaya.
Niko na swali. Na mimi niko na swali nauliza mheshimiwa mwenye ako kwa stage, Mheshimiwa Joshua Mosoti.
Yes.
Nauliza swali moja kwako.
Yes.
Do you think vile Matiang'i alienda hiyo mkutano ya Jubilee NDC meeting, vile hakuweza kuzungumza, do you think inaweza kuwa maybe ilikuwa camouflage ya ziweza kuonekana na kama wananchi ama wale followers wake ya kwamba amekuwa msaliti kwa kutoa matamshi vile msimamo wake anaweza kwenda katika kisiasa, ukikumbatia hiyo mwaliko wa Jubilee? Do you think that Uhuru Muigai Kenyatta ni kama aliongea on his behalf?
Uhuru Kenyatta aliongea kama Mkenya, and by the way, Uhuru Kenyatta tunakupenda, kazi ulifanya kazi yako ukamaliza. Sasa hii tunataka upumzike na upumzike na amani. Sasa hii vile vijana watatengeneza Kenya, vijana wenyewe watatengeneza Kenya. Ile kitu tu naombea mzee. By the way, unajua mtu mwenye amechallenge Uhuru Kenyatta ni Raila Odinga. Raila Odinga amesema 2027 atasimama. Sasa kijana mdogo kama Uhuru Kenyatta akatoka kwa nyumba akasema hapana, na mimi lazima nijitokeze, ni pati yangu ya Jubilee nayo nione imesimama vizuri. Kwa hivyo yeye na pati yake ya Jubilee wache wafanye kazi yao, lakini usilete Matiang'i hapo ndani, hajatangaza.
Before umalize, kuna hii nafasi ya kanisa kwa mambo ya siasa na mambo ya serikali. Swali ninauliza, Wewe kanisa leo, kama wewe ni mtu wa PEFA ukaambiwa upigie kura Ruto, manake kanisa ndio ilileta Ruto last time. This time kanisa ikuambie upigie Ruto tena, wewe kama mshirika wa PEFA utafuata pasta ama utafuata maamuzi yako?
Mimi kwanza ni mshirika wa SDA, si wa PEFA.
Nimetumia example.
Ni sawa tu, haina shida, lazima niseme. Sasa kanisa inaweza tumika kudanganya watu, si ndio? Watu wa kanisa ni nani? Ni binadamu, na wanapenda pesa sana mapasta. Kwa hivyo wakienda wapatiwe pesa kidogo, sababu wako na watu already wamekaa chini, watu wana believe pastor. Wakikosana na bwana nyumbani, anaenda kwa pastor. Akitaka maombi apate mimba, anaenda kwa pastor. Apatieni mimba, anataka kuona papa. Sasa watu wanaamini pastor sana. Kwa hivyo kuna leaders ambao wana believe pastors can influence. But this time round, uliona makanisa wakati walipatiwa pesa hapa tu, for example, what happened the following day?